Karibuni darasani. Umeona nywele ilivyokuwa nzuri, nimesuka twist, lakini upande wa chini nimeiweka mawimbi, alafu vyote nitakwenda kukufundisha hapa. Lakini chini kabisa kwenye mkato nimekata trapeza. Yaani nimekata kama ya tufanye trapeza hivyo. Kwa hiyo unaweza kukata trapeza, unaweza kukata boksi kawaida za pembe nne na unaweza kukata pembe tatu. Kwa hiyo utaangalia na uhitaji wa mteja wako, vyote vinawezekana. Ukiwa unakata kama hivi chini kabisa kwenye ngozi ya mteja nimepaka gel. Sasa nitatumia gel kusukia. In case kama unakutana na mteja hatumii gel pia inawezekana usitumie gel. Umepata mteja anatumia gel, utatumia kama hii ambavyo mimi ninafanya. Kwenye kusuka chini nitaanza kusuka kama tunavyosukaga knotless. Nasuka knotless ili nywele yangu ikaze vizuri. Kuna wale ambao mnahitaji nywele ambayo idumu muda mrefu. Hakikisha chini unasuka kama knotless alafu ndo unaenda kuitwist. Lakini ukisuka twist kutoka chini, ile nywele ikiwa kwa mfano twist ikiwa ni kubwa sana, ile nywele haitodumu muda mrefu. Lakini ikiwa ndogo ndogo sana ina uwezo wa kudumu. Lakini ili dumu zaidi ishike njia tatu chini itwist. Alafu baada hapo nenda sasa ka twist nywele yako. Namaanisha ishike nywele yako chini, ishike kibutu cha njia tatu, alafu ndo uende ukatwist. Sasa haya, kwenye kutwist utakuwa unaongezea rasta kidogo kama hivi, unasokota. Umeona ninavyoongezea rasta? Lakini mimi nywele yangu ukiangalia nimesuka ni nywele ambayo ni nyembamba kabisa. Hii itanisaidia kwamba size ambayo nataka iwe ni hii hii. Kama ningekuwa nimesuka size kubwa kubwa, ina maana hata ile nywele ambayo ninaiongeza lazima iwe ni kubwa kubwa. Sawa sawa. Lakini pia kwenye usukaji wa twist kama hizi, wakati mwingine unaweza ukasuka size ambayo ni nyembamba zaidi ya hapo. Kwa mfano kuna rasta zingine za zamani walikuwa wanaita sangita zile, unakuta ni nywele ni zinatwistiwa lakini ni vidogo vidogo. Hiyo yenyewe wanaanza kutwist kutoka kwenye nywele ya mteja kabisa direct. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Mimi leo nasuka nywele ambayo ni nyembamba, hata rasta ninayoongeza ni nyembamba. Mfano hapa nimeongeza mara ya kwanza, hii ninayoongeza ni mara ya pili. Kila ninapoongeza rasta nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili, nitaongeza tena. Hii ninayoongeza ni mara ya tatu, lakini hii pia ni mara ya nne. Sasa baada ya hapo nitakwenda kuachanisha nywele yangu mara mbili, alafu nitaanza kuitwist hivi. Sawa, usitwist nywele ya mteja ikiwa inaonekana. Kisha nywele ya mteja naificha vizuri. Ongezea rasta yako kama hivi, alafu nenda ka twist. Okay, hii tunaongeza mara sita. Haya, ya tano sijaihesabu. Kama nitakuwa nimekosea pia utaandikia kwenye comment. Okay, ya saba hiyo. Utaongeza, utatwist. Sawa. Umeona nilichokifanya? Kwa kama nywele yako imepelea urefu, una uwezo wa kuongeza tena ukaitwist. Lakini hii rasta mimi nilotumia ni ndefu tu by nature, ni kutoka Darling Tanzania. Yenyewe inaitwa 4XL Sensation Braids. Yaani ni nywele ndefu, alafu kama ambavyo tunajua sensation mara nyingi huwa inashika mawimbi. Tunaelewana? Kwa twist, twist, twist. Na unapo twist nywele usi twist twist tu, yani mwisho wa siku unaweza ukamsuka mteja akarudi nywele imefumuka. Hakikisha unaisuka nywele yako kwa umakini kabisa. Kwenye kibutu upande wa chini tunakata kibutu tunakigawa mara tatu. Unaanza kusuka mara ya kwanza, mara ya pili. Unaianza kabisa ile nywele ya mteja yenyewe. Tunaelewana? Sawa, ukisuka tena mara ya kwanza, mara ya pili, unaweza kaenda hata mara mbili kama hivyo, utaenda kuongezea rasta yako. Kwa wale ambao ni mnapenda nywele nzuri lakini ambayo itakaa muda mrefu kiasi, angalau wiki 4, yani isikae muda mrefu sana, ya wiki 4. Kwa wale ambao mnapenda nywele kama hii ya twist, basi ukataka ikae at least kwenye wiki 4, na maanisha mwezi mmoja, suka anzia na knotless chini. Kama unataka tu ya kudumu labda wiki 2, suka kwa kutwist tu kawaida from the scratch. Sawa sawa. Ya, kwa ndo hivyo. Lakini pia nikukumbushe tu mimi jina langu ni Farida Othman na karibuni sana Farida Beauty Academy tunafundisha kusuka nywele aina zote. Sisi tunafundisha mambo yote ambayo yanahusiana na saluni. Kwa wewe ambaye upo mkoani, unahitaji kujifunza kozi za saluni, karibu sana. Chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta Nyuki. Namba zetu ni hizo ambazo unaona katika skrini, lakini pia una uwezo wa kujiunga na chuo, mwanafunzi yeyote tu ambaye unahitaji kujifunza kozi hii. Hata kama hujui chochote, huna idea yoyote, lakini pia unatamani kujiunga na sisi, tunakukaribisha na tutakufundisha hatua kwa hatua. Sawa sawa. Mbali na hapo, kwa wewe ambaye sasa umeshajifunza kama hivi, umeshasoma katika hii video na unahitaji kufanya mazoezi, utume ile feedback yako uweze kurekebishwa, hakikisha unajiunga na magrupu yetu ya WhatsApp. Kama ni mgeni na bado hujagusa button iliyoandikwa subscribe hapo upande wa chini, hakikisha unagusa button hiyo, alafu njoo na screenshot kwenye namba ambayo unaona kwenye screen. Lakini pia kama ni mwenyeji na tayari ulikwisha kusubscribe, nitumie tu screenshot kwenye namba ambayo unaiona kwenye screen. Hakikisha umejiunga na magrupu yetu. Hakikisha unafanya mazoezi. Umeshasoma kama hivi, fanya mazoezi yako, tuma picha yako, utarekebishwa. Sasa una swali na chochote niandikie kwenye comment. Ufahamu ni jinsi gani ya kujiunga na chuo pia niandikie katika comment hapo chini. Sasa jinsi gani unahitaji upatikanaji wa rasta hizi, zipo madukani. Uzuri ni kwamba rasta za Darling karibia zote, yani zote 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 ambazo ninaziposti, ambazo umeziona nimezitumia tayari zipo madukani. Kwa una uwezo wa kujipatia kwako. Hii rasta ambayo ni ya Sensation ambayo ni ina urefu kabisa extra, una uwezo wa kuitumia rasta hii bila kuongeza ongeza rasta mara nyingi. Lakini ukitumia rasta ambazo ni fupi na unahitaji style ambayo nywele za mteja zionekane ndefu, itabidi utumie rasta hiyo, usitumie rasta ambazo ni fupi. Sawa sawa. Nadhani kwa hapo tutakuwa tumeelewana. Sasa tuende katika hatua inayofuata. Nilikwambia upande wa chini nywele yangu mimi nitaenda kuiweka mawimbi. Kwa jinsi gani nimeweka mawimbi, naomba nikuelekeze hapa. Wakati namalizia kuitwist hii nywele ili kwenda kuweka mawimbi yangu upande wa chini, na kusisitiza kwamba usukaji wa nywele hasa unaotaka kuiweka mawimbi, hakikisha nywele zimelingana. Yaani hakikisha kule mwishoni nywele zinalingana vizuri. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu ukisuka nywele ambayo haijalingana na unataka uende ukaweke mawimbi, mwisho wa siku ile nywele upande wa chini itakuwa imepishana. Ikipishana nywele ni ngumu sana ile mawimbi yako kukaa level ambayo ni moja. Kwa naomba kwenye hilo tulizingatie, lakini pia kama utakuwa una swali utaniuliza. Funga uzi kama hivi chini. Ukishafunga uzi, tumia na kwenda kutwist. Ukiangalia nywele yangu mimi upande wa chini sijaisuka mpaka kwenye mikia kabisa, ni ile finally chini kabisa sijaisuka. Sawa. Kwa hiyo utafunga kama hivi, utavuta, utafunga hivi kama kuna mtu aliniambia mimi nikifunga hivi nywele yangu inalegea. Sijajua exactly ni wapi unakosea, lakini unapofunga hapo mwanzoni kaza, huku chini panapobakia relax, alafu funga uzi wako vizuri. Kwa nadhani kwenye hilo tutakuwa tumejifunza. Alafu baada ya hapo tutakwenda kuweka maji ya moto. Maji ya moto unaweza wa kuangalia we mwenyewe. Kama una hita tumia hita, lakini kama ulipo labda hamna umeme, una uwezo wa kuchemsha maji aidha kwenye kuni, kwenye mkaa, kwenye gesi na ukaenda kuchomea hapa. Lakini cha muhimu maji yako yawe ni ya moto. Haijalishi umechemshia kwenye nini, ili mradi sisi tunachohitaji ni maji ya moto kabisa. Sawa sawa, I hope mtakuwa mmenielewa, lakini kama hujanielewa pia niandikie kwenye comment hapo chini, tutazidi kuelekezana. Kujiunga na magrupu yetu ni jambo la msingi, tutajikuta unazidi kufanya mazoezi, tuma feedback yako, rekebisha umekosea, hivyo. Kwa hii itakusaidia zaidi na zaidi. Sasa kwa tutaikata chini, tunakata kuweka level, alafu baada ya kukata tutaenda kudumbukiza kwenye hita. Kama hauna hita hivi, tumia hata kinini, kijibakuli, kikombe, whatever, beseni, ndoo, hivyo hivyo. Sisi tunachotaka ni nywele ipate maji ya moto tu. Hayo mengine ya kitu kama hicho. Kwa baada ya hapo nitakwenda kuzitoa nywele zangu, alafu nitakwenda kuzikausha kidogo Na taulo, kwa sababu si inatoka kwenye maji ya moto direct, huwezi ukaishika. Ukiishika itakuunguza. Ikaushe na taulo, alafu nenda kaikate, ifungue. Umeona hiyo final touch. Mimi naomba nikukumbushe, jina langu ni Farida Othman kutoka Farida Beauty Academy. Karibuni sana kwa mafunzo bora ya urembo na ususi. Sisi tunaposema tunafundisha huwa tunamaanisha, na uzuri ni kwamba watu wengi sana wamenufaika na mafunzo ambayo tunayatoa. Jiulize, unasoma online hivi unaelewa? Naomba nikwambie kwamba ukija madarasa ya live utaelewa vitu vingi, utasoma vitu vingi kabisa. Final touch yake ni kama hii. Hii nywele kwa nini naipenda? Una uwezo wa kuiachilia, una uwezo wa kuibana, una uwezo wa kustyle. Yani kwa wale ambao ni wadada, wadogo zangu wa chuo, hii ni nywele ya kusuka. Yani hii ni nywele ya kusuka ni nzuri sana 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 sana. Naomba nikukumbushe usiondoke bila kugusa batani nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Una swali na chochote niandikie kwenye comment. Kujifunza zaidi, karibu sana chuoni kwetu. Niseme asante na endelea kujifunza nasi. Na mimi ni Farida Othman. Asante na bye bye.